The one, he just breathed and the Red Sea departed.
Ambaye alipumua tu na bahari ya Shamu ikagawanyika.
He does not sleep.
Huwa halali na huwa hasinzii.
He does not slumber. For more than 2,000 years.
Karibu miaka 2000 sasa.
But if you have not slept for 3 days, you almost die.
Wewe usipolala siku 3 tu kidogo tu utafariki.
What do you call? Moses was crying. He said, oh God, I need these people, they need water, they need water.
Musa alikuwa analia anasema watu walihitaji maji, walihitaji maji.
He said, touch the rock.
Akasema guza tu ili jiwe.
And water came out.
Na maji ikatoka kwa lile jiwe.
Coming out of the rock
Kutoka ndani ya ile jiwe.
to feed more than 2 million people.
Kuwapatia watu zaidi ya milioni 2.
That is the God we are talking about.
Huyo ndio Mungu tunayemzungumzia.
Shilling can fluctuate, shilling.
Hata pesa shilingi inaweza saa zingine ikabadilika.
Today, the dollar can rise above shilling, shilling can rise.
Saa zingine dola inaweza kuwa juu kuliko shilingi.
But this God, his economy does not change.
Huyu Mungu wetu uchumi wake haubadiliki.
He remains stable.
Amina.
In the law of chemistry,
Katika sheria ya kemia,
water cannot turn to wine.
maji haiwezi kubadilika ikawa divai.
For water to turn to wine,
Ili maji iwe divai,
you have to add some chemical and other things.
lazima uchanganye na makemikali fulani.
But without chemical, he turned water into wine.
Bila kemikali, akabadilisha maji kuwa divai.
That is the God we are talking about.
Huyo ndio Mungu tunamzungumzia.
That is the God we are talking about.
Huyo ndio Mungu tunamzungumzia.
You don't even understand the God you serve.
Bado hujamuelewa ni Mungu mgani unayemtumikia.
You don't understand.
Bado hujamuelewa.
In geography,
Tukienda katika somo la jiografia,
you cannot be everywhere at the same time.
huwezi kuwa kila mahali saa moja.
I cannot be here now and in Saudi.
Siwezi kuwa mahala hapa na nikuwe South B kwa hiyo saa.
But this God break that law.
Lakini Mungu akavunja lile sheria.
He's called omnipresent.
Anaitwa Mungu anayepatikana kila mahali.
As I'm preaching now, he's here.
Napozungumza saa hizi, yuko mahala hapa.
There's a pastor preaching in America.
Kuna mchungaji anahubiri Marekani, Mungu yule yule yuko pale.
That God is there. Another pastor is preaching in Bishop Mulinge's church.
Mwingine anahubiri katika Askofu Mulinge, yule yule Mungu yuko pale.
That same God is there. He's in your church now.
Ako kwa kanisa lako sasa, ako hapa sasa, ako kwa nyumba yako, ako kwa kanisa lako, ako kwa kanisa lako.
He's here now. He's in your church. He's in your church. He's in your church. That is the God we serve.
Huyo ndio Mungu tunamtumikia.
In biology,
Kama somo la biolojia, ili uweze kupata mtoto,
for you to have a child, the sperm of the man must meet the ovary of a woman
mbegu ya mwanaume lazima ipatane na ile ya mwanadada ili mtoto aweze kutengenezwa.
to fertilize a child. But he brought Jesus
Lakini akamleta Yesu
without a man meet, without Joseph meeting with Mary.
Yusufu kupatana na Mariamu.
Who is this God?
Je, huyu Mungu ni nani?
Who is this God?
Mungu huyu ni nani?
Who is this God?
Ni nani Mungu huyu?
Who is this God?
Huyu Mungu ni nani?
Who is this God?
Huyu Mungu ni nani?
Who is this God?
Huyu Mungu ni nani?
In physics,
Huwa anawatembelea.
it is not possible.
Haiwezekani kwa somo la fizia.
That's what we call the law of gravity.
Kuna sheria fulani tunaita sheria ya gravity.
It was propounded by Isaac Newton.
Newton, ilitengenezwa na Isaac Newton.
The law of gravity says anything that goes up must come down.
Sheria ile ya gravity, chochote kinaenda juu lazima kirudi chini.
If you think I'm lying, throw your phone now if you do not come down.
Wewe unadhani nadanganya? Tupa tu simu yako tuone kama itarudi chini.
But this God we are talking about,
Lakini Mungu huyu tunayemzungumzia
he ascended into heaven.
alipaa juu.
He ascended.
Alipaa juu.
He walked on waters.
Akatembea juu ya maji.
He walked on waters.
Alitembea juu ya maji.
And yet water did not sink him.
Na maji haikumzamisha.
That is the God we serve.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
Do you know this Jesus?
Je, mnamjua huyu Yesu?
Are you aware of his capacity?
Je, mnafahamu ya ile kiwango chake?
Do you know what he can do?
Je, mnajua nini anaweza katenda?
Do you know what he can change?
Je, mnajua ni nini anaweza kabadilisha?
Do you know the life he has touched?
Je, mnafahamu maisha ambazo ameziguza?
If you understand this Jesus,
Kama unamwamini huyu Yesu,
he said it's possible of turning. You don't understand.
Bado mjaelewa.
If you have a knowledge of this Jesus, can you celebrate him? I want you to celebrate him.
Kama unafahamu huyu